بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kitabu Manhaju as-Salikin wa Tawdihu al-Fiqhi fi ad-Din, katika mlango au kitabu kinachohusiana na az-zaka. Na leo insha Allah tunaingia masala 219, masala inayofungamana na urudhu at-tijara, mali ya biashara. Hii mali ya biashara yatolewaje zaka? Au ukisema urudhu at-tijara unakusudia nini? Al-urud jam'u 'ardin. Al-urud, urud at-tijara, al-urud jam'u 'ardin. 'Ardu at-tijara nini maana? Huwa kullu malin siwa an-naqadain. Huwa kullu malin. Kisema ardhu at-tijara au urudhu at-tijara, huwa kullu mali, ni kila mali, siwa an-naqadain, isiyokuwa an-naqadain. An-naqadain bimaana adh-dhahab wal-fidda, isiyokuwa dhahabu na fedha itazingatiwa ni ardhu at-tijara. Kwa nini imeitwa ardhu au urud? Li'annahu la yastaqiru, kwa sababu haitulii mali ya biashara. Ya'ridu thumma yazulu, ipo kesho haipo. Kwa maana kaitwa ardhu au urudhu tijara, inakuja na kuondoka, kama walivyoeleza hayo al-Imam Ibn Qudama, kadhalika Sheikh Al-Uthaymeen, Sheikh Ibn Uthaymeen kadhalika fi al-Mawsu'ati al-Fiqhiyya al-Kuwaitiyya. Na at-tijara ma'ruf, biashara au tijara ma'ruf, tutakuja kusoma katika mlango wake, lakini tukizungumza tijara kuna kusudia taqlibu al-mali bil-bai'i wash-shira, ni kubadilisha mali kwa kununua na kuuza, ndiyo tijara. Na lengo la biashara ligharadhi tahsili ribhi, kwa ajili ya kupata faida. Hilo ndio lengo la biashara. Kwa tukizungumzia zaka ya urudhu tijara, tunazungumzia biashara anayofanya mtu imma kununua au kuuza. Kwa mnasaba huu anatarajia faida katika ile biashara. Kwa hiyo kila biashara ambayo lengo lake ni faida inaingia katika urud at-tijara.
Kwa hiyo al-urud tumeelewa maana, at-tijara tumeelewa maana. Tukichukua maana kwa ujumla, ma maana urud at-tijara, tunasema urud at-tijara al-mal al-mu'addu lit-tijara, al-mal al-mu'addu lit-tijara ni mali iliyoandaliwa kwa ajili ya biashara. Urudhu tijara huwa almalu almu'addu litijara, ni mali iliyoandaliwa kwa ajili ya biashara. Hapa itaingia mali yoyote ambayo makusudio yake ni biashara, ikiwa ni matunda, ikiwa ni vyakula, ikiwa ni jamadat, gari, athath, meza, viti, vitanda, athiyab, nguo na mfano wa vitu kama hivyo. Ile mali iliyoandaliwa na biashara tunazungumzia zaka yake katika biashara tunaifanya kwa namna gani. ولهذا قال السعدي رحمه الله تعالى: وأما عروض التجارة، أما عروض التجارة، kwa nikisema urudhu tijara ikupitikie kichwani mwako almalu almuaddu litijara. Wa amma urudhu tijarati, ama urudhu tijara wa huwa kullu, nayo ni kila ma uidda, kilichoandaliwa, lilbai'i washira, kwa ajili ya ununuzi na uuzaji na ununuzi. Lilbai'i, uuzaji, washira na ununuzi, liajli ribhi, kwa ajili ya biashara. Hakuna kilichofanya jambo hilo lifanyike isipokuwa tunakusudiwa biashara. Wayadkhulu, au kuna maelezo, fayadkhulu fihi kullu ma yasihhu bay'uhu min at-ta'ami wa athathin wa aqarin wa nahwiha. Kama tulivyoeleza, aina zote za biashara zinaingia mpaka aqar. Aqar ni mali isiyohamishika, nyumba ya kukodisha inaingia, sini ya biashara inaingia, maduka ya biashara wewe ndio yako unamiliki inaingia, una eneo kiwanja ambacho tunakodisha kwa ajili ya mambo fulani wafanyia watu inaingia, una al-imarat apartment, nyumba zile za kubwa ambazo watu wengi wana, inaingia. Kila kile ambacho kimeandaliwa kuna biashara, mimi na stafidi kutoka pale katika rabh au ribhi, inaingia katika urudhu tijara. Mpaka hapo tuko pamoja? Naam. Qala As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, fa innahu, hakika hilo, fa innahu, hakika hiyo mali ya biashara, yuqawwamu, hulinganishwa, hufanyiwa takwim, idha hala alhawlu, inapozungukiwa na mwaka, bil ahaddi lilmasakin min dhahabin au fidda. Bil ahaddi, kwa manfaa zaidi yatakayowanufaisha, lilmasakin, masakin, miskini, yani maskini, min dhahabin au fidda, katika dhahabu na fedha. Takwimu kufanya malinganisho ya mali ya biashara, arribh itakuwa kwa manfaa ya maskini. Tuliposoma zaka ya al-athman, sawa, mkumbuka, tukapiga hesabu ya dhahabu, fedha, ikiwa kwa kutumia pesa hizi tulizonazo, tukasema mtu yategemeana na ile jamii au mamlaka wao wanaangaliaje.
Sisi tukaangalia katika mamlaka tukaona hapa katika baadhi ya maeneo kwamba walipiga kiwango cha fedha, kwa sababu fedha ndiyo kitakachonufaisha zaidi maskini. Dhahabu itatubidi tuwe na pesa nyingi, lakini fedha itaanzia chini, bil ahadhi lilmasakin. Lakini tukasema ikiwa mtu na pesa nyingi ambayo amefikia nisabu ya dhahabu, akipiga hesabu ya fedha dhahabu ni sawa, tukapiga hesabu hapa itakuwa ni sawa sawa, lakini kiwango kitategemea na kufikia kwake. Aliposema fa innahu yuqawwamu idha hala alhawl bil ahad lilmasakin min dhahabin au fidda, anakusudia nisab. Nisab yake itapigwa kwa kuzingatia dhahabu na fedha. Tutaangalia kima kinachowajibika kutolewa zaka katika dhahabu ni gramu ngapi? Sawa, tukapiga hesabu hapa, nakumbuka gramu hizi ndizo ambazo zapaswa zitolewe zaka. Je, gramu hizo za fedha katika awraq an-naqdiyya, hizi pesa tulizonazo, itanunuliwa kwa kiwango gani fedha hiyo, gramu hizo? Tukapiga, nakumbuka ilikuwa ni kiasi gani? Tukiachia dhahabu tulipiga fedha ikawa ni kiasi gani? Haya, kwa tunaangalia kiwango hicho ambacho hununuliwa fedha, ndio tunakuja kufanya katika hesabu zetu za kutoa zaka. Ndio waliposema hapa takwim, at-taqwim, kuweka mlingano baina ya dhahabu na fedha. Ikiwa itakidhi wajabati az-zakatu fiha, itawajibika zaka katika hilo. Na je, thamani tunayoangalia ni thamani ya biashara nilionayo, nilicho kwa bei niliyonunulia au kwa bei ya zama zilizokuwepo? Hapa khilafu baina ahli al-ilm. Nakusudia tutakuja ona mbele sasa hivi hapa. Mimi nauza simu, ndio biashara yangu mathalan. Simu niliponunua miaka au mwaka mmoja uliopita, nilinunua simu hii mimi shilingi 3,000 jumla, nauza shilingi 5,000. Nitakapokuwa napiga hesabu zangu, simu ile kwa zama nilizonazo sasa inauzwa 4,000 kwa juu, au imeshuka mpaka shilingi 1,000. Je, nikipiga hesabu nipige hesabu vile nilivyonunua au thamani ambayo ipo? Hapa khilafu baina ahli al-ilm. Je, anunue kwa bei alonunulia, au bei iliyokuwepo? Wapo waliosema atafanya kwa bei iliyouzia, na kauli ya wengi kwa bei ile ambayo ipo katika wakati huo, katika wakati huo. Hizi nukta za kuzingatia katika masala ya zaka. Tutafanya takwimu ya an-naqadain kuangalia nisab. Je, itatimia nisab au haitatimia an-nisab? Kuna shuruti wamezitaja wanawachuoni rahmatullahi alayhi katika zakatu at-tijara ambazo ni sharti tatu. Shurutu az-zakati fi mali at-tijara, sharti za zaka katika mali ya biashara. Ashartu al-awwal, sharti ya kwanza, alla takuna al-urud, isiwe hiyo mali ya biashara mimma yajibu az-zakatu fihi asla, katika ile mali ambayo inawajibika kutolewa zaka kiasili yake. Wewe unafanya biashara ya ngamia au biashara ya kondoo au biashara ya ng'ombe. Ng'ombe kama ng'ombe aslan anatolewa zaka. Je, utoe zaka ya ng'ombe au utoe zaka biashara ya ng'ombe? Nasema utatoa zaka ya ng'ombe, sio zaka ya biashara ya ng'ombe. Lakini hawa ng'ombe ni muadda litijara. Sema naam, Imewekwa kwa ajili ya biashara ng'ombe hao, lakini utatoa biashara ya ng'ombe, utatoa zaka ya ng'ombe. Sababu sharti la zaka ya biashara alla takuna al-urudu mimma yajibu zakatu fihi asla. Unafanya biashara ya dhahabu, biashara ya fedha, hutotoa zaka ya biashara ya fedha, utatoa zaka ya fedha, utatoa zaka ya dhahabu. Imeeleweka sharti la kwanza? Hutotoa zaka ya biashara, utatoa zaka ya kile ambacho asli utatolewa zaka. Mimi nauza dhahabu na fedha, hutopiga tena thamani. Je, fedha yauzwa bei gani? Wewe utapiga gramu zile za dhahabu, utatoa ile gramu ambayo unatakiwa utoe ya dhahabu, kwa sababu haikusanyiki zaka mbili katika. Sasa umetoa zaka ya fedha, umetoa zile gramu, kisha utoe zaka ya pesa biashara. Ndio jambo katika sheria halitakiwi. Sharti la pili, ayablugha nisab, kufikia nisab, kiwango cha kutolewa zaka. Na nisab kama tulivyosema, tunaangalia zile gramu. Ikiwa ni dhahabu ni gramu ngapi? 85. Na ikiwa ni fedha tunatoa katika kiwango hicho. Na sharti la tatu ambalo linakusanya zaka zote isipokuwa zaka ya mazao ni haulani alhaul, kupitiwa na mwaka. Sawa? Hiyo ndo namna na utaratibu wa kupimisha. Mpaka hapo tuko pamoja. Tutaangalia dhahabu yauzwa bei gani au fedha yauzwa bei gani kwa gramu hizo. Mimi namiliki kununua dhahabu kwa kiwango hicho, kwa hiki nilicho nacho. Wayajibu fihi rubu'ul ushri, itawajibika hapo atoe robo ya ushr ambayo ni 2.5 ya mali yake, 2.5 ya mali yake. Anatoaje huyu? Anatoaje huyu mali yake? Miqdaru zakati alwajib ikhrajuhu fi urud at-tijara, kiwango cha zaka kinachowajibika kutolewa katika biashara ni rubu al-ushri biittifaqi al-madhahib al-fiqhiyya, kwa kiwango cha rubu al-ushri, imma utazidisha ukagawa kama ambavyo hesabu sasa hivi nazielezea, kaa na buku lako. Miqdaru zaka, miqdaru az-zaka, miqdaru az-zaka. Unapofanya biashara, tujalie muuza simu na haraka haraka, yeye biashara yake ni simu, ana simu dukani na ana pesa nyumbani. Sawa, ana simu dukani, ana pesa nyumbani. Anatoaje yeye zaka? Namna ya kutoa zaka kwake yeye, atachukua pesa aliyonayo katika ile biashara, an-naqdu, ambayo sisi tunaizingatia ni pesa aliyonayo, faida, na kama nayo mkononi mtaji. Anajua kutofautisha baina pesa hii ni ya mtaji, hii ni ya faida. Hii yote ni mmoja kwake yeye ni pesa. Sawa? Atajumlisha na kiwango cha bei ya zile simu zilizoko hapo dukani pale ambazo hajaziuza, si ni za kwake, si ni mali yake. Ana simu dukani 6 na kila simu ina bei yake. Utazipiga kwanza zote.
Zile simu hii shilingi 5,000, hii shilingi 7,000, shilingi 9,000, anajumlisha pamoja, anapata thamani moja ya duka lake lote. Kwa duka langu mimi lina thamani ya shilingi 10,000, anajumlisha na ile pesa aliyonayo, sawa. Atajumlisha na ad-duyunul marjuwa, madeni ambayo anataraji yatalipwa. Kuna deni unataraji litalipwa, kisha utaweka minus, utatoa deni ambalo wewe unadaiwa. An-naqdu kijumlisha qimatu silai, ukijumlisha ad-duyunul marjuwa, ukitoa ma alayhi min ad-duyun, pesa aliyonayo atajumlisha thamani ya duka lake au biashara yake kwa ile bidhaa ambayo ipo dukani, atajumlisha na madeni ambayo yeye anatarajia kwamba hili litalipwa, lile ambalo hatarajii kulipwa lile atakuwa haliingizi. Deni ambalo anatarajia kulipwa, kadhalika atatoa kile ambacho yeye anadaiwa, kisha atazidisha kwa mara 2.5, atazidisha mara 2.5 kwa asilimia, kutaka kujua asilimia ngapi atatoa. Au upande wa pili pia ndio sawa sawa, atachukua pesa atajumlisha na kima cha bidhaa, atajumlisha na madeni ambayo tarajia yalipwe, atatoa madeni yanayodaiwa, atagawa kwa 40, sina rubu al-ushr, atagawa kwa 40 ambayo ni sawa sawa na kuzidisha kwa 2.5. Kile atakachopata hiyo ndio zaka ambayo yeye anatakiwa aitoe. Sawa. Kwa tupige mfano wa mtu hapa ambaye anatakiwa atoe zaka. Sawa, tupige mfano wa mtu. Kwanza kabla ya kupiga, katika tuliyoyataja tunakuta kwamba katika yanayoingizwa inaingizwa rasul mali. Rasul mali ndio mtaji, wal arbah, arbah ni faida, wal muddakharat. Al muddakharat ni vile vilivyowekwa katika hakiba. Kwa miongoni mwa hakiba inaingia nini? Umezisevu hizo, sawa, ziko benki. Wa qimatu badai'ihi, na kiwango cha bidhaa ile ambayo yeye anamiliki. Katika upande wa pesa inaingia hivyo. Kadhalika waduyunu almarjuwatu alada, na deni ambalo atarajiwa kulipwa. Kwa inaingia mtaji, inaingia faida, inaingia hakiba, inaingia kadhalika kiwango cha thamani ya bidhaa zilizokuwepo katika biashara, na inaingia deni ambalo tarajia kulipa. Vitu vitano hivi ni vyenye kuingia, na inatoka deni ambalo wewe unadaiwa. Sawa. Haya, tupige mfano haraka haraka wenye kalamu na mabuku kumtolea mtu zaka. Tujalie mtu huyu katika hakiba yake ana milioni 3. Hakiba yake ana milioni 3, yani katika pesa, mtaji pamoja na inaingia mtaji na faida milioni 3, ziko milioni 3. Tayari milioni 3. Tupige mfano tena, tujumlishie huyu duka lake na thamani ya milioni 6. Atapiga lote, kama ni mchele, sukari, unga, mafuta, kiberiti cha shilingi 100, kiberiti kimoja hicho nikijumlisha nacho, sababu ni cha kwake. Milioni 6, milioni 3, milioni 9, zikafika milioni 9. Anadai watu milioni 2.
Pamoja na kwamba mdaiwa anadai milioni 2, lakini yeye kama yeye ndio milioni 1 anatakiwa ilipe milioni 1. Sawa. Haya, kama ndio milioni 1 atakuwa na kiasi gani? Milioni 10. Milioni 10. Haya, milioni 10 tujalie kwa kiwango kishafika nisabu. Sawa, kishafika nisabu. Anatakiwa atoe kwa ana times kwa 2.5. Utapata ngapi? Tutakayokuja. Yaani ukifanya hivyo ni 25. Ukizidisha umetoka mabano yote kwanza. Ndio kwa asilimia, yaani ni awia. Nimesema asilimia 2.5. Ha? Ndio anatoa yeye 250,000. Haya, hiyo ilipiga kwa 40, 250,000 ndio anakwenda kutoa katika milioni 10 anatoa ngapi? Jamani, 250,000 mtu mzee asitoe zaka. Kwa mfano kama hivi. Katika milioni 10 kutoa 250,000 utakiwa na bei gani? 50,000. Kumpa 250,000 maskini ya kupa shida wapi wewe? Si ni ukatili tu. Sababu hiyo si huu ni ukatili kumzuilia mwenzio zaka. Sawa? Kwa hiyo ndio namna ya kutoa katika upande wa biashara. Mpaka hapo nimefahamika. Kwa unaweza tukakuchukua kupeleka kwa toa zaka. Tukakuchukua tukamwambia mtu anataka atolewe zaka. Hii ni katika utaratibu wa kutoa zaka kisheria. Sawa, na hiyo ndio rai ya jumhuri ya wanawachuoni rahmatullahi alayhi. Kwa hiyo kwa huu utaratibu ambao sisi tumeueleza hapo kwa ufupi wake. Sawa.